We can be blessed
Na kwa kulitii neno lako, ee Bwana, tubarikiwe
in every area of our life.
kila eneo la maisha yetu.
We thank you, Jesus, because you love us.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu unatusaidia, unatupenda, kwa sababu unatupenda.
Because you love us. We thank you.
Tunakushukuru Bwana,
Minister unto us, Father,
tuhudumie tena Bwana
by your Holy Spirit.
kwa Roho wako Mtakatifu,
Let us understand.
tupe neema ya kuelewa.
Let each one of us
Baba, mfanye kila mmoja wetu abarikiwe
be blessed and become a blessing
na afanyike kuwa baraka
into many nations.
kwa mataifa mengi.
Father, we pray, believing that you have answered our prayer.
Baba, tunaomba, tunaamini umetujibu maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Most High God.
Tumtukuze Mungu aliye juu sana. Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a wonderful morning.
Huu ni wakati mwingine wa pekee
You may have a seat.
tunaweza tukaketi.
Okay, thank you. This is a wonderful morning.
Huu ni wakati mwingine wa ajabu.
I was praying this morning.
Wakati ninaomba asubuhi hii,
When I was praying this morning,
nilipokuwa naomba asubuhi hii,
I had a certain thoughts.
nilikuwa na mawazo fulani.
We are preparing you to become international preacher.
Unajua, tunawaandaa moyo wahubiri wa kimataifa. Piga makofi kwa Yesu.
You need to start from where you are. You need to begin from where you are now.
Unatakiwa uanzie hapo ulipo, kuanzia hapo ulipo, unatakiwa uwaze upya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This morning,
Asubuhi hii
I want you to think about one thing.
natamani ufikiri juu ya jambo moja:
How can I be blessed?
nawezaje nikabarikiwa?
This is our subject in this morning.
Hili ndilo somo letu asubuhi njema ya leo.
How can I be blessed?
Ninawezaje kubarikiwa?
How can I be blessed?
Ninawezaje kubarikiwa? Hilo ndio somo letu asubuhi njema ya leo.
Because God wants to bless you.
Tunajifunza hivyo kwa sababu Mungu anataka atubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
How can I be blessed?
Ninawezaje nikabarikiwa?
Each one of us needs the blessings.
Kila mmoja wetu anahitaji kubarikiwa.
Spiritual blessing,
Baraka za kiroho, baraka za kimwili,
physical blessing, health blessing.
baraka za afya.
You need, I need, we need God's blessing.
Unahitaji, ninahitaji, tunahitaji kwa pamoja baraka za Mungu.
There is a principle of God to be blessed.
Lakini kuna kanuni za Mungu ili tubarikiwe.
There is a principle,
Kuna kanuni,
unchangeable principle.
na hizi kanuni hazibadiliki, ni kanuni zisizobadilika
From generation to generation, from generation to generation, there have been the principle of how to be blessed by God.
kutoka kizazi na kizazi, kutoka kizazi na kizazi.
Kumekuwako na kanuni za kimungu zisizobadilika ambazo tukizifuata ndipo tutabarikiwa.
If we go outside of those principles, we will never be blessed.
Na kama tutatoka nje ya kanuni hizo, kamwe hatuwezi tukabarikiwa.
There is no way to convince God to bless us out of his principle.
Na hatuna namna yoyote tunaweza tukamshawishi Mungu atubariki nje ya hizo kanuni ambazo Mungu ametuwekea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says
Biblia inasema
obedience is better than sacrifice.
utii ni bora kuliko dhabihu.
Where it is written.
Je, maandiko haya yameandikwa wapi?
Obedient is better than sacrifice.
Utii ni bora kuliko dhabihu au sadaka.
First Samuel.
Samueli wa kwanza ile sura ya 15.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
First Samuel 15.
Samueli wa kwanza sura ya 15
This is verse
mstari wa 22.
Amen.
Amen.
Can you read in Swahili?
Naweza nikasoma. Bwana Yesu asifiwe. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Can you read verse 23?
Mstari wa 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Listen these words.
Sikiliza maneno haya.
The Bible says, and Samuel said,
Biblia inasema, Samueli akasema,
Are the Lord as great delight in burnt offering and sacrifices as in obeying the voice of the Lord?
je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Behold, to obey is better than sacrifice,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
and to hearken or to hear than the fat of rams.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
God wants us to hear his word.
Mungu anataka tusikie neno lake.
God wants us to hear what he commands us to do.
Mungu anachotamani ni sisi kusikia kile anachotuamuru tukitende.
Why is your church members are not blessed?
Kwa nini saa nyingine hata washirika makanisani mwetu hawajabarikiwa?
Why are you not blessed today?
Kwa nini hata saa nyingine hata sisi watumishi hatujabarikiwa?
Because we don't hear what the word of God says.
Kwa sababu hatusikii kile neno la Mungu linasema.
If I ask you today,
Kama ningekuuliza hivi leo,
what God has spoken to you yesterday in the service.
jana Mungu alisema na wewe kitu gani?
If I ask you today,
Kama ningekuuliza wewe leo,
what the Lord has spoken to you yesterday in the service,
Mungu alisema na wewe nini kwenye huduma ya jana?
most of you don't even remember.
Wengi wetu hata hatuwezi tukakumbuka.
So how can you be blessed?
Je, unawezaje kubarikiwa?
There is a principle of God for someone to be blessed.
Kuna kanuni za Mungu kwa kila mmoja, kwa kila mmoja ili abarikiwe.
See the book of Deuteronomy 28.
Acha tuone Kumbukumbu la Torati, twende kwenye Biblia, Kumbukumbu la Torati sura ya ile ya 28.
28, verse 1 and 2.
Tuanze ule mstari wa kwanza na wa pili.
God promised his children.
Mungu ameahidi watoto wake.
He promised his children.
Amewaahidi wana wake.
No, he promised his children. He promised them, the children.
Mungu aliwaahidi
The children of Israel.
wana wa Israeli
If they want to be blessed,
kama wanahitaji kubarikiwa,
they must follow these principles.
lazima wafuate kanuni hizi kama wanataka kubarikiwa.
If they want. So I told you last, it was yesterday or I don't know, I don't remember. I told you to be blessed or not to be blessed doesn't depend on God. It depends on you.
Na nafikiri huduma ya jana au juzi nilikwambia kwamba ili ubarikiwe haitegemei Mungu, inakutegemea wewe.
Because God is willing to bless you.
Kwa sababu Mungu tayari amependa kubariki.
That's why Jesus died at the cross.
Hiyo ndiyo maana Yesu alikufa pale msalabani na akafanya kila kitu
He did everything so that you may be blessed spiritually, material,
ili ubarikiwe kiroho, kwenye vitu,
and to have a good health
na uwe na afya njema
in every area of your life.
na kila eneo la maisha yako.
In John 19:30,
Kwenye Yohana sura ya 19 mstari wa 30,
Jesus, he said, it is finished.
Yesu alisema imekwisha.
He accomplished everything.
Alimaliza kila kitu.
He did everything for us.
Alifanya kila kitu kwa ajili yetu.
So it depends on us.
Kwa hiyo inategemea sisi tumekaaje.
Never blame God. Never blame God.
Usije ukamlaumu Mungu.
If you want to be blessed,
Kama unataka kubarikiwa,
learn his principles.
wewe jifunze kanuni zake Mungu.
Obedient
Utii
to his word.
kwenye neno lake.
Obedient
Utii
is better than fasting and praying.
ni bora kuliko kufunga na kuomba.
Obedient to his word.
Utii kwenye neno lake.
I told you last week,
Nilikwambia pia wiki iliyopita,
even yesterday,
hata jana,
when Mary, the mother of Jesus, and the 12 disciples were in the wedding and they had the lack of wine.
wakati Mariamu mama yake Yesu yuko pamoja na wale wanafunzi wa Yesu wako pale kwenye harusi ya Kana.
Tell your neighbor, are you sleeping?
Muulize mwenzako, unasinzia?
You know, if the pastor cannot be blessed, the whole entire church cannot be blessed.
Unajua kama mchungaji hawezi kubarikiwa, kanisa zima haliwezi kubarikiwa.
I am telling you the truth.
Ninakwambia ukweli.
You are the head of the church over there.
Wewe ndio kichwa cha kanisa.
If God cannot release the blessing to you,
Kama Mungu hawezi kuachilia baraka kwako,
it means you are making all your followers
kwa hiyo na wote walio nyuma yako Unawatengeneza wewe kama wewe.
To be like you. I'm telling you the truth.
Ninakwambia ukweli.
If you cannot learn the principles
Kama wewe huwezi ukajifunza kanuni
and understand the principles, because this is the principle of the kingdom.
na ukaelewa kanuni, Hizi ndio kanuni za ufalme wa Mungu.
If you cannot learn and understand and do,
Kama huwezi ukajifunza na ukazielewa na ukafanya,
no one will be blessed in your church.
hakuna yeyote anayeweza kubarikiwa kwenye kanisa lako.
You may think you are blessed
Unaweza ukafikiri umebarikiwa
because you have a motorcycle.
kwa sababu labda una pikipiki.
That is not a blessing.
Hizo sio baraka.
You may think you are blessed because you have the house.
Unaweza ukafikiri umebarikiwa kwa sababu una nyumba.
That is not a blessing.
Hiyo sio baraka.
You may think you are being blessed because you have a church building.
Unaweza ukafikiri umebarikiwa kwa sababu umepewa jengo la kanisa.
That is the minor thing.
Hivi ni vitu vidogo.
You need to move into God's blessing.
Unatakiwa uende kwenye baraka za viwango vikubwa za kimungu. Haleluya.
To be blessed.
Kubarikiwa.
You know the meaning of being blessed.
Je, unajua maana halisi kweli ya kubarikiwa?
Being blessed, it begins with you, goes to your children, to your grandchildren, to your grand-grandchildren, to the thousand.
Kubarikiwa inaanza na wewe, inaenda kwa watoto wako, inaenda kwa wajukuu zako, wajukuu na wajukuu, vitukuu na vitukuu. Haleluya.
That we call the blessing.
Hizo ndizo tunaita baraka.
It's not the thing which you see by your physical eye.
Sio vitu ambavyo unaviona tu kwa macho yako.
Are your children rejoicing and enjoying and celebrating because they are blessed?
Je, watoto wanafurahia, wanafuraha, wanashangilia, wanamsifu Mungu kwa sababu wamebarikiwa?
Praise the God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God wants us to bless us.
Mungu anataka atubariki.
Jesus died on the cross so that we may be blessed.
Yesu alikufa msalabani ili tubarikiwe.
He carried our shame.
Alibeba aibu yetu,
He carried our curses.
akabeba laana zetu,
He carried our sickness.
akabeba magonjwa yetu, akabeba umaskini wetu, alibeba kila kitu.
He carried our poverty. He carried everything. According to Isaiah 53, from verse 4 to 6.
Tunaposoma ile Isaya 53 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6, alifanya kila kitu kwa ajili yetu.
He did everything for us. But why are not physically revealed all those things to you?
Kwa nini? Lakini kwa nini hivi vitu vyote havijafunuliwa kwetu?
Why are not real?
Kwa nini havionekani kwenye maisha yetu?
It is because of disobedience.
Ni kwa sababu ya kukosa utii.
Because of disobedience to his word.
Ni kwa sababu ya kiburi tu, kukosa utii.
You don't take Jesus as your king.
Hatumchukulii Yesu kama mfalme.
We don't obey. You don't obey your king.
Hatumtii mfalme wetu.
And because of you, even your church members, they are not obeying your king.
Na kwa sababu yetu sisi kama watumishi, hata kanisa haliwezi ikamtii Mungu.
Because the way you are, that's the way the church members they are.
Kwa sababu jinsi tulivyo sisi wachungaji ndivyo ambavyo washirika ndivyo walivyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So let's see
Acha tuone
Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati
28,
sura ile ya 28
verse 1 and 2.
mstari wa kwanza na ule wa pili.
Are you there?
Huko tuko pamoja? Amen.
Are you there?
Upo?
Maybe you are crying, say, God, bless me, bless me, bless me.
Inawezekana umekuwa unalia mbele za Mungu, Baba nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki.
Maybe you are doing it kind of prayer of Jabez.
Na unafanya maombi kama maombi ya Yabes.
God bless me.
Baba nibariki, Mungu nibariki.
Extend my territory.
Baba nipanue hozi ya ufalme wangu.
And God is willing.
Na Mungu anataka.
God Is willing.
Na Mungu anataka, yuko tayari kukubariki.
But we must know God's principle.
Lakini lazima tuelewe kanuni za Mungu.
Okay, let's see God's principle.
Acha tuone kanuni za Mungu.
Read it in Swahili.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
You see, God wants you, He wants to uplift you, to glorify you, to make you great, not in this your area, not in this nation, but above all the nations.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu hahitaji tu akuinue, akupandishe viwango tu vile vya hapa nchini. Anatamani uinuliwe sio tu taifa lako, mpaka duniani kote.
That is the blessing of God.
Hizo ndizo baraka za kimungu.
That's the desire of God.
Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anatamani kitokee kwako.
Hey, thanks be to God, because here I can see all of us, we are still teenagers.
Na jambo la ajabu ninalomshukuru Mungu, karibu hapa wote tuliopo bado ni vijana wenye nguvu, bado ni watu wenye nguvu, vijana wenye nguvu kabisa.
Nobody is like Moses, 83 years.
Hakuna ambaye ni mzee kama Musa mwenye miaka 83.
But God called Moses and make him, he became great all over the nations. The nation were shaken
Lakini Mungu alimuita Musa
when he was 83 years.
na alimuita akiwa na miaka 83 na akamfanya kuwa kiongozi ambaye dunia ilitikisika kwa sababu ya uongozi wake.
Why?
Kwa nini?
He was obedient to his word.
Alikuwa ni mtii kwa neno la Mungu.
Learn the principle.
Soma kanuni za kimungu.
He was obedient.
Alikuwa ni mtii.
We can say our Lord Jesus Christ.
Tunaweza tukaona pia kwa Bwana wetu Yesu Kristo
He was obedient to the point of death
alikuwa ni mtii, utii mpaka mauti,
to Father's word.
kufuata neno la Bwana Yesu, neno la Mungu.
And our Heavenly Father glorified him above every. He raised him, he made him to become, he made his name to become greater than all the names in heaven, on earth, and under the earth.
Na kwa jinsi hiyo Mungu alimuinua na alimwadhimisha mno, akamuinua na akalitukuza jina lake, likawa ni jina ambalo linatisha duniani na linatisha mbinguni. Hakuna jina zaidi ya jina la Yesu. Alimuinua juu sana.
But what is the why?
Lakini unajua kwa nini?
He obeyed the Father's word.
Alimtii Baba,
He obeyed the Father's word.
alimtii neno la Mungu Baba.
So if we cannot obey the word of God today,
Na kama sisi hatuwezi tukatii neno la Mungu, tunawezaje tukabarikiwa?
how can we bless? How can we be blessed? How can you be blessed? How can we be blessed?
Tunawezaje? Ni kwa jinsi gani tunaweza tukabarikiwa?
There's no way.
Hakuna namna, hakuna namna.
Shake your neighbor.
Hebu mguse rafiki yako.
Shake your neighbor.
Mguse kidogo, mtikise mwenzako kidogo.
Say, write down things you can remember.
Mwambie andika vitu vya kukumbuka.
Pastor, fight a good fight of faith.
Mchungaji, pigana vita vizuri vya imani.
Don't slumber.
Usilale.
We are fighting.
Tuko kwenye vita.
You are a representative of your people.
Unajua wewe ndio mwakilishi wa wote walio nyuma yako.
How can you slumber?
Unawezaje ukalala?
Your people are sleeping at home, you are sleeping here, and all of us, you are going to sleep in poverty.
Na angalia kule muda huu wamelala, washirika wamelala, na mchungaji yuko hapo amelala, na wote tunaenda kulala kwenye umaskini.
Not what ni huyo anayelala.
Lakini ni sio wote, ni hao wanaolala. Wanaolala ndio watakaolala kwenye umaskini.
Anyone who likes sleeping, the Bible says,
Biblia inasema kila apendaye usingizi
He becomes rich.
Anakuwa tajiri, anakuwa maskini.
It's like you become a poor, and you
Utakuwa maskini, yani una umaskini wa kumtosha,
borrow you begin to borrow the poverty to other people.
na utaanza kuwakopesha wengine umaskini.
That the Bible says.
Ndio Biblia inavyosema.
You begin to borrow other. You need poverty, take it.
Utawaambukiza na wengine wanaohitaji umaskini.
Fight!
Pigana!
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So read it again.
Ninasoma tena ule mstari wa kwanza.
Let us read together.
Na sasa tutaenda kusoma kwa pamoja Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza, 1, 2, 3.
Praise the Lord.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says, and if you obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandments, which he commands you this day.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo.
Are you hearing?
Je, tunasikia wote?
This is a principle.
Hii ni kanuni.
This is a principle
Hii ndiyo kanuni.
to become rich.
Hii ndiyo kanuni ya utajiri.
Kaka pale naomba usimame. Pale mchungaji, naomba usimame.
Pastor Solomon,
Simama. Sana. Na wewe naomba usimame. Now I'm not, no, nyuma yako. I'm going up. I have to help this.
tusaidiane.
Sikiliza wakati mmesimama.
Tusikilize wakati tumesimama pia.
Na dada yule pale simama. Alisogea koni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
My brother, my sister.
Ndugu yangu,
God wants you to be blessed.
Mungu anatamani ubarikiwe.
Hear the word.
Sikia neno la Mungu,
Keep the word in your heart.
litunze neno lako ndani ya moyo wako,
Do it.
lifanye,
The blessing will follow you.
baraka lazima zikufuate.
Hear the word.
Sikia neno,
Keep it in your heart.
litunze ndani ya moyo wako, lifanye,
Do it. The blessing will follow you.
baraka lazima zikujie tu.
Are you understand?
Je, tunaelewana watumishi wa Mungu?
Do you understand?
Unaelewa?
The Lord said, if you obey the voice of the Lord your God, being careful, being careful, being careful to do all his commandments, which I command you this day, the Lord your God will do what? Will set you. The Lord your God will set you higher above all nations of the earth. He will set you higher.
Atakutukuza juu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya, kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani.
The Lord will set you.
Mungu atakutukuza,
He will separate you.
atakutofautisha.
This is my obedient servant.
Huyu ni mtumishi mtiifu.
The Lord will say, this is my obedient servant.
Na Mungu anajivunia, huyu ndiye mtumishi mtiifu.
So the Lord will bless you.
Kwa hiyo Mungu atakubariki tu.
Obedience is better than sacrifice.
Utii ni bora kuliko dhabihu.
Read verse 2.
Acha tusome mstari wa pili.
What the Bible says.
Biblia inasema
And all these blessings shall come upon you and overtake you if you obey the voice of the Lord your God.
na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Amen. Amina.
I read it again.
Ninasoma tena
Verse 2.
mstari wa pili.
And all these blessings shall come upon you and overtake you if
Na ya
there is a condition. If this all the blessings, will come upon your life and go ahead of you, overtake you, if.
baraka hizi kuna kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu anasema baraka hizi zote zitakujia na kuanza kukutangulia
Baraka hizi zote kama ikiwa
kama utaanza kutega sikio lako.
kama,
Kama. If you keep, and this is not only for you,
na hii sio kwa ajili yako tu, lakini pia hata kwa ajili ya washirika wako.
but also for your church members. But if you have the custom of coming to church,
Lakini kama una utamaduni wa kuja kanisani kama watu wa dini,
like religious people, and you read the word of God,
unasoma neno la Mungu,
like you are the customer of your customer, just you have custom to read the word of God the way you feel, the way you think.
unasoma neno la Mungu kama unavyofikiri wewe au kwa mtazamo wako,
And people, they say, amen, amen.
na watu wanakuitikia amina, amen.
And after maybe 12 hours or 1 hour, after 2 hours or 2 hours, 3 hours, people, they go back home.
Na saa nyingine baada ya masaa mawili au matatu wanarudi tena nyumbani,
They stay in their same poverty.
wanabaki kwenye umaskini ule ule,
The next Sunday they come back.
na Jumapili inayofuata wanakuja tena,
And you read the word of God, you think that's the word of God.
na unasoma tena neno la Mungu, unafikiri hilo ni neno la Mungu, na watu wanakuitikia amina, amina,
And people say, amen, amen. And they go, they stay the same poverty.
na wanabaki kwenye umaskini ule ule,
And another next month they come the same.
na mwezi mwingine unaokuja wanakuja tena.
That is not the word of God.
Hilo sio neno la Mungu.
It is your religion word.
Haya ni maneno ya dini.
Because the word of God changes.
Neno la Mungu likija linabadilisha.
The word of God creates.
Neno la Mungu linabadilisha, linageuza.
The word of God creates.
Neno la Mungu linaumba kitu kipya.
If you speak the word of God which cannot create anything, that is not the word of God.
Kama unaongea neno la unaongea neno ambalo haliwezi likaumba kitu chochote kipya, hilo sio neno la Mungu.
Because the word of God says in Hebrews 4:12,
Tunaona kwenye Ibrania sura ya 4 mstari wa 12.
what the Bible says.
Unajua neno la Mungu ni nini?
Read it.
Acha tusome ni upanga ule.
No, not upanga. The more than you, I don't mean upanga.
Amen, amen.
But I mean
Ibrania sura ya 4 mstari wa 12. Ni hai.
the word of God is living, it creates.
Living. Neno la Mungu ni hai, linaumba.
If the word of God cannot create things which are not to become visible, that is not the word of God.
Kama neno linalosikiwa sio neno linaloweza likaumba kitu kitakachoonekana kilicho hai, hilo sio neno la Mungu. Neno la Mungu ni hai.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says in Hebrews 4,
Neno la Mungu linasema kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 12.
For the word of God is living and active.
Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu.
The word of God is living and active.
Neno la Mungu li hai na lina nguvu.
What does it mean when it said the word of God is living?
Kwa nini inamaanisha nini tunaposema neno la Mungu li hai?
It means it creates. It has the Lord, the word of God, it has the power to create something which are not to become visible.
Inamaanisha linaumba. Neno la Mungu lina nguvu ya uhai inayoumba kitu ambacho kilikuwa hakionekani lakini sasa kinaenda kuonekana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, we have the kind of different people. We have different kind of people who comes in the church.
Unajua tuna watu mbalimbali ambao wanakuja makanisani kwetu.
Sometimes people comes in the church like Naaman,
Kuna wengine wanaokuja kanisani kama kina Naaman
having the leprosy.
wakiwa na ukoma.
How can he be set free from the leprosy?
Wanawezaje kuponywa na huo ukoma?
Which way Naaman was delivered? He was set free from the leprosy.
Je, unakumbuka Naaman aliponywa kwa njia gani? Kwa njia ipi kutoka kwenye ukoma?
Do you remember?
Je, unakumbuka?
Do you remember?
Je, unakumbuka?
And Jesus spoke the same word that during the time of Old Testament, there was a lot of people had leprosy, but none of them in Israel was cured except Naaman.
Na ujue Yesu pia alisema kwamba katika Agano la Kale walikuwepo watu wengi waliokuwa na ukoma, lakini ndani ya taifa la Israeli, lakini hawakupona wote isipokuwa aliponywa Naaman
In Israel, who was a Gentile.
ambaye alikuwa ni mataifa.
Why?
Unajua kwa nini?
Why?
Unajua kwa nini?
He heard the word from the slave girl.
Yeye alisikia neno kutoka kwa binti ambaye ni mtumwa ya kazi.
She was a slave girl, a servant in his house.
Alikuwa ni binti tu mfanyakazi wa ndani,
He spoke a word.
lakini akasema neno.
If my master could be, if he goes to my nation, there are people who have the word of God. If they can, they are able to cure him.
Yule binti akasema, laiti kama bwana wangu angekuwa kwenye taifa langu kule, wangemwambia neno na angeweza kupona.
They are God's prophet. They can speak the word of God, and my master can be cured, can be healed.
Anasema kule kuna manabii wa Bwana ambao wangeweza kumwambia neno na angeweza kupona.
There is the Bible, there is the Old Testament, there is the Torah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia kuna
She said, in my nation there is the Torah, there is the Bible. Because she was just
alisema kule kwenye taifa langu wana neno la Mungu, kuna Biblia, wana neno la Mungu.
they have the word of God. If my master goes there,
Kama bwana wangu laiti angeenda kule
he can be delivered.
angeweza kupona.
And when the master heard about that, Naaman, when he heard about that,
Na Naaman aliposikia maneno hayo,
his heart was trembling.
alianza, moyo wake ulianza kutetemeka, alianza kushtuka, akaamini, akaanza kuandaa sadaka, akaanza kuandaa shukrani zake,
He believed about that. He prepared the offering. Thanks for giving. And he went
na akaamua kwenda, akaanza kwenda kwa mfalme wa Israeli.
to the king of Israel. The king of Israel couldn't cure him.
Na mfalme wa Israeli hangeweza kumponya, hakuwa na uwezo wa kumponya.
But Elijah
Lakini Elia nabii wa Bwana
heard about that.
akasikia hiyo habari.
No.
It's not Elisha, but God himself is so Naaman, and he began to speak to Elisha
Elisha. Lakini ni zaidi ya hivyo, Mungu mwenyewe alianza kuongea na Elisha kwa habari ya Naamani kwamba kuna mtu
that there is a certain man who has faith in my word.
aliyesikia, aliyeamini neno langu,
He must be delivered
lakini huyu lazima aponywe kutoka kwenye umasikini wake, kutoka kwenye ukoma wake.
from his poverty. Yeah, that is the poverty.
Ule ni umasikini.
He obeyed the word,
Akatii neno la Mungu,
hearing from a servant.
kusikia neno toka kwa mfanyakazi mtumwa.
But when he came there,
Lakini alipokuja pale
Elisha sent to his messenger, go and tell him to go and toss himself to a certain river
Elisha akatuma neno kupitia mtumishi wake amwambie aende ajichovye kwenye maji mara 7.
7 times. Oh, the man is saying, no, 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 this is,
Naamani akasema hii
I'm a Greek person.
mimi ni mtu mkubwa,
How can I you know, almost, he was almost losing his miracle
naweza. Alikuwa anakaribia kupoteza muujiza wake
because of disobedience.
kwa sababu ya kukosa utii,
But his slaves, he was a big man. He said, no, my boss, my Lord, just,
lakini watumishi wake wakambembeleza,
it is for your benefit.
akasema ni kwa faida yako mfalme,
He has told you to do that.
Bwana wetu, umeambiwa haya ni kwa ajili yako
It is for your good. My Lord, my Lord.
Bwana wetu, Bwana wetu. Akamsihi sana,
So, because they respect him so much, he's like, okay, let me.
na kwa sababu wanamheshimu na wanamtuza, basi akasema acha.
But when he, first he heard,
Kwanza alisikia
he wanted to rebel. He wanted to rebel.
na akataka kuasi, kugoma, akataka kugoma,
But, okay, he decided to obey.
lakini baadaye akaamua kwa nguvu kutii.
When he obeyed,
Unapotii,
what was the outcome? What was the result?
matokeo yalikuwa ni nini ya utii?
What was the result?
Matokeo yake yalikuwa ni nini?
It was the end of his problem.
Ilikuwa ni mwisho wa matatizo yake.
We remain in the same problem because of our disobedience.
Tunabaki na matatizo ni kwa sababu ya kukosa utii.
We are like Naaman at his first stage.
Saa nyingine tunakuwa kama Naamani kwenye hatua zake za mwanzoni.
I always say you have a break of God.
Tunakuwa na kama breki za mbuzi
In every,
kwenye kila kitu.
you have the tendency to do what you feel to do,
Tuna kawaida ya kutamani kufanya kile tunachojisikia kufanya, sio kile ambacho Mungu anatuamuru tufanye.
not what the Lord commands. Even your church members, they have a tendency to do what they feel to do.
Na hata washirika wetu makanisani wanakuwa na tabia hiyo hiyo, wanatamani wafanye kile wanachojisikia kufanya,
No, no. They do whatever they do. They obey what they feel to obey.
wanatii kile wanachojisikia kutii,
They don't obey according to God's command.
hawatii kama neno la Mungu linavyosema.
So how can you be blessed?
Je, unawezaje sasa kubarikiwa?
The king commands something to you.
Mfalme anakuamuru kitu ufanye, fanya hivi.
Do this. I said, today I don't feel it.
Nasema leo sijisikii.
You remain in your leprosy.
Unabaki na ukoma wako,
And the time goes.
na muda unaenda,
And your children suffers.
na watoto wako wanaumia, wanateseka
Because they are learning from you.
kwa sababu wanajifunza kutoka kwako.
You don't obey, your children, they don't obey.
Hautii na watoto wako hawawezi kutii.
So all of you, you remain in the poverty.
Kwa hiyo wote kwa pamoja mnabaki kwenye umaskini.
Jesus took our curses on the cross.
Yesu alichukua laana zetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God loves us.
Mungu anatupenda sana.
What was the principle which the Lord gave to Joshua?
Unafikiri ni kanuni ipi ambayo Mungu alimpa Joshua?
Joshua chapter 1.
Tuangalie kwenye Yoshua sura ya kwanza.
Joshua chapter 1.
Tuangalie Yoshua, kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you there? Joshua chapter 1.
Yoshua sura ile ya kwanza.
Brothers and sisters,
Ndugu zangu,
if you are going to, if this is your third year of this Bible school, if it is your third year,
kama wewe ni mwaka wa tatu, ni unakaribia kumaliza hapa kwenye chuo chetu,
and you sense from the deepest of your heart that you are not yet blessed,
na toka mpaka sasa moyoni mwako unaona haujabarikiwa,
I am convincing you.
ninakushauri kabisa,
If you are convinced that you feel or you see or you feel that you are not yet blessed,
kama bado ndani ya moyo wako unajisikia bado sijabarikiwa,
you better remain in the school
wewe endelee, ni vizuri bora uendelee kubaki chuoni
until you get the revelation and you have to know, you know what the Lord has already done for you.
mpaka upokee ule ufunuo ambao hakika Mungu amekufanyia,
And until you know what you are supposed to do.
mpaka utakapojua ni nini unachotakiwa kufanya ili ubarikiwe.
God never called you empty hand.
Mungu hakuita tu uwe na kwa mikono mitupu.
Okay, Joshua chapter 1.
Acha tuone Yoshua sura ya kwanza.
Joshua chapter 1.
Yoshua sura ya kwanza.
From verse 8 and 9.
Tuone mstari ule wa 8 hadi wa 9.
Can you read?
Tunaweza tukasoma kwa pamoja.
Let's read together.
Acha tusome kwa pamoja, 1 2 3.
This book, okay.
Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Si kuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Read it from verse 5.
Acha tusome mstari wa 5.
5 to 7.
Mstari wa 5 hadi ule wa 7. 1 2 3. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Nchi ya wapi? Ya mbinguni.
Nchi ya mbinguni.
Yeah. Wote waongoza.
Nchi ya mbinguni.
You lead people until when they get to heaven. But,
Utawaongoza watu mpaka waende mbinguni.
okay?
Haleluya.
Verse 7.
Mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
God wants you to be successful in every area you go in your life.
Mungu anatamani ufanikiwe kila eneo, kila eneo, kila mahali unapoenda.
But what God says,
Lakini Mungu anachokisema,
be careful,
unatakiwa kuwa makini, utii,
obey, to do everything what my servant Moses has commanded you.
ufanye kila kitu ambacho mtumishi wangu Musa amekuamuru ufanye.
Do it, and everywhere you go,
Fanya, na kila uendako
you will be successful.
utabarikiwa kila uendako.
You will be successful.
Utafanikiwa kila uendako.
Success.
Mafanikio.
God said,
Mungu amesema
do whatever my servant Moses commanded you.
fanya jambo lolote, fanya maneno yote sawa sawa na yale ambayo Musa amekuamuru ufanye.
Never turn to the left or to the right.
Usigeuke kushoto wala kulia.
What the meaning of turning to the left or right?
Je, unajua nini maana ya kugeuka kushoto au kugeuka kulia?
Is to just to move outside of what Moses commanded.
Inamaanisha ni kwenda nje ya kile ulicho ambacho Musa ameamuru ufanye.
To left behind
Ni kuacha nyuma
the instruction which Moses gave to him.
maelekezo ambayo Musa alimwamuru ayafanye.
If we left behind the instruction which we received,
Hata sisi kama tutayaacha maelekezo na maagizo ambayo tumeambiwa,
there is no way to be blessed.
hakuna namna tunaweza tukabarikiwa.
God wants us to be blessed.
Mungu anatamani tubarikiwe.
That is God, our Father's desire.
Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anatamani kitokee.
That's the last verse.
Huo ndio mstari wa mwisho.
Epistle of John 3:2.
Mstari wa mwisho,
Epistle of John. Epistles of John
waraka wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana,
3:2. Read it.
waraka wa 3 wa Yohana
Verse 2.
ule mstari wa 2.
The Bible says, Beloved, I pray that all may go.
Biblia inasema, mpenzi, naomba.
The Bible says, Beloved, I pray that all may go well with you and that you may be in health.
Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanye
I know that it is well with you as your soul go. I don't know if this is
the statement of John
interpretation is wrong. Beloved, I pray that all may go well with you and that you may be in health.
with you, and you may I know that it is well with you as your soul.
That's okay, that's the Bible.
Mpenzi, naomba ufanikiwe
But all things may go well with you.
katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
You may prosper as your soul prosper. God wants to prosper in everything.
Mungu anatamani tufanikiwe kwenye kila jambo,
In everything.
kwenye kila jambo.
To have a good health, to prosper financially,
Tuwe na afya nzuri, tukubarikiwa kifedha,
to prosper in a good health,
kufanikiwa kwenye afya, Kiroho, kimwili pia na kila eneo Mungu anatamani tubarikiwe.
spiritually, physically, and everything. By how?
Lakini kwa nini? Kwa namna gani?
By obeying.
Kwa kutii neno la Mungu, kwa kutii.
Obeying. Obedient is better than sacrifice.
Utii ni bora kuliko dhabihu.
If we are disobedient,
Kama tutakuwa sio watii,
there is no way God to bless us.
hakuna namna Mungu anaweza kutubariki.
You remember Luke chapter 5.
Unakumbuka Luka ile sura ya 5.
Peter, they went to fish all the night. Peter,
Petro alienda kuvua
all the night.
usiku mzima, lakini hawakupata kitu.
They catch nothing. But during the morning, Jesus commanded them,
Lakini asubuhi Yesu akawaamuru,
cast your net.
tupeni nyavu zenu.
And they said, Lord, we have suffered all the night, nothing we have catch.
Petro akasema, tumehangaika usiku mzima na hatukupata kitu chochote.
But by your word,
Lakini akasema, kwa neno lako nitafanya.
I will do it. And when they did, they catch a lot of fishes.
Na walipofanya walipata samaki wengi.
That was financial breakthrough.
Na ile ilikuwa ni mlipuko, ni baraka, ni mafanikio ya kifedha, baraka za kifedha.
Financial baraka ya kifedha. You know that so many people, they are ashamed to say baraka za kifedha. Hiyo,
Kuna watu wengi wanaona ni aibu kusema baraka za kifedha.
it was a financial breakthrough.
Ile ilikuwa ni baraka ya kifedha ya ajabu.
Naaman, it was healing power.
Ile Naamani ilikuwa ni uponyaji.
But here we see financial breakthrough.
Lakini hapa tunaona mlipuko wa baraka za kifedha.
By how?
Lakini kwa njia gani?
By obeying.
Ni kwa utii.
If you are not obedient,
Kama hautii,
forget about the blessings.
yani sahau kabisa kwa habari ya baraka.
Hear the word, keep the word, be a doer.
Sikia neno, tunza neno, fanya uwe mtendaji wa neno.
Hear the word, keep the word, become a doer of the words.
Sikia neno, tunza neno, jifanye
And everything will go well with you.
na kila kitu kitaenda sawa na wewe.
May God bless you.
Mungu akubariki.